Za ndani ndani kwamba Simba kuna watu wachezaji pale namna fulani kama walivuta mpunga. Hiyo umeisikia kwenye mitandao
Hii sio official kwa viongozi isipokuwa kwa mashabiki au mashabiki maandazi. Na wengi unakuta ni mashabiki ambao hawajui mpira ni nini. Lakini kwa mtu kama mimi ninayojua mpira, siwezi nikamhusisha Chama na propaganda za kufanya nini? Za kuihujumu au Inonga.
na Inonga pia
Chama ni mchezaji ambaye sawa aliwasuru wa Zambia wenzie. Nkana Red Devils 18 19 aliwatoa wa Zambia wenzie, ambapo wale wa Zambia wenzie wangeshinda wangepeleka pointi kwenye nchi yao, lakini amewatoa kwenye mashindano na akawapoteza kwenye direction. Mpaka leo Zambia imetoka kwenye kupeleka timu 4, imetoka kwenye 10 bora ya CAF, mpaka sasa hivi inapeleka timu ngapi? Timu 2. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Chama. Amekuja tena amewazuru tena wa Zambia wenzie juzi.
Power Dynamo.
Power Dynamo kaenda kawafunga goli 2 pale pale nyumbani kwao. Sio, umeelewa? Kwa hiyo all in all yani. Sasa kama mtu anaweza kumzuru ndugu yake aweze kuihujumu timu kwa sababu ya Yanga, Yanga wana nini? Watampa kitu gani?
Hizi scandals inawezekana ni uzushi tu.
Ni uzushi, ni wanachama tu, ni mashabiki mandazi, watu wasiojua mpira. Lakini mimi nina uhakika Inonga amevunja mguu mwaka jana kwa sababu ya Simba mechi na Prison. Juzi hapa ameumia na Coast. Mtu wa Uganda anatia mguu, Inonga anatia mguu. Anaenda anaharibu mguu wake kwa sababu ya Simba. Inonga huyu huyu kwenye dabi ya 2-2 yeye ndo alofunga goli la kwanza na akazuia timu imepata clean sheet. Tunashinda 2-2. Mbona hukuja kuzungumza? Aje kuizuru Simba leo. Ni maneno ya kishabiki.
Na pengine hii uwezo wa Chama alioonyesha kwenye mechi ya dabi tarehe 5 pale Jumapili, kwa viwango vya kimpira unaweza ukauzungumziaje na ambavyo akionyesha anavyokuwa anacheza mechi zingine?
Yani kwa mtu anayemwangalia Chama mara nyingi, Chama kwenye dabi, Chama kwenye mechi nyingi unakuwa kama umuoni. Ila kuna matukio maalum ambayo unafanya nini? Unamuona. Chama muangalie kwenye mechi ya 4-1 hii. Sawa, ameonekana clear, lakini dabi nyingi Chama huwa anakamiwa. Umeelewa? Anapangiwa mtu maalum wa kuzunguka nani na Chama. Kwa hiyo ndio maana unakuta Chama mara nyingi kumuona unakuta ni ngumu, lakini unamuona kwenye matukio maalum. Kuna nafasi mbili alimpitishia nani? Shomari Kapombe. Shomari Kapombe ameshindwa kuingiza vizi. Sasa pale je, ina maana angefunga kama angekuwa amehujumu mechi zile nafasi Shomari Kapombe angezitendea haki. Tungezungumza watu wazungumza. Ni mambo ya ushabiki tu wa Simba na Yanga kwamba timu ikishafungwa huwa mara nyingi inatafuta sehemu ya kujifichia. Anashindwa kukubali kwamba fomu ya timu pinzani ilikuwa nzuri kwa siku ile. Sawa eh? Anashindwa kuongea ukweli, ndio tunakimbilia humu kocha, mara tunakimbilia sio wachezaji wamefanya nini, lakini all ni all, tumefungwa, ni fair game. Sawa eh?
Na kuna tukio lilionyeshwa Baleke. Baleke baada ya mpira kuisha tu hakuingia kwenye hali ya huzuni, alianza kucheka sana na akawa anakumbatiana na wachezaji wa Young African, lakini wachezaji wakawa wanapiga picha wanaonyesha 5, yeye akawa anashusha lakini anacheka. Tafasiri kaonyesha kwamba they don't care, kwamba kufungwa si nini, they don't care. Wanaojua mpira wengine wakasema ni fair play na vitu kama hivyo. Ile picha ile kwa Baleke kwako ikoje kimpira?
Kimpira ni vitu vya kawaida. Umeelewa eh? Ogopa sana mtu anayeonyesha analia, ndio inawezekana akawa mbaya kuliko yule ambaye alocheka. Sio, umeelewa eh?
Kwa hiyo kuna watu wamelia pale, hao watu.
Kwa kuna watu wamelia. Sawa eh? Huwezi jua, inawezekana wakawa wamelia kiukweli, wengine wakawa wamelia, ndio hicho ninachokwambia. Mtu anaweza akakuektia, mwingine anaweza akawa yuko serious. Mimi wasipendagi sana kumake dhana. Kwa hiyo kwa Baleke kufanya vile ndio fair ya mpira. Mpira ukishaisha, watu wanapambana dakika 90, mpira umeisha, watu wote wanakuwa lao moja. Kwa hiyo uwezo ukachukulia tu kwamba kacheka vile eti kafurahi Simba kufunga. Kitu kama hicho hakipo.